Wale wananchi wa kijiji cha Lembapuli hawana chanzo cha maji, na maji ambayo walikuwa tegemezi yao kubwa iko Kilindi. Na wale wananchi wa jirani wa kijiji cha Mafisa wameshawanyima maji, kwa hiyo ng'ombe hawafiki kule na watu hawachoti maji.
EATV tumelazimika kutafuta sababu za wananchi hao kunyimana huduma za jamii na kuelezwa kuwa ni tatizo la mpaka uliodumu muda mrefu bila kutatuliwa. Wanasema wananchi wa kijiji cha Lembapuli wilayani Kiteto wao wana ardhi walioipangia matumizi kwa ajili ya nyanda za malisho, lakini hawana maji, ambapo kwa sasa wakihitaji maji hayo wanalazimika kupata katika vijiji vilivyopo wilaya ya Kilindi.
Waziri mkuu amekuja, waziri wa ardhi kwa mwaka 2017 wamekuja wote na kuarizia kwamba mpaka ule hamna mpaka mwingine, mpaka wa 61 GN 65. Lakini mwaka jana wataalamu wamekuja wakatoa mipaka mingine mpya ambayo wananchi wa Lembapuli eneo lao kubwa imechukuliwa.
Kiteto wanawanyima watu wa Kilindi kutokulima. Hizi ni changamoto ambazo zinawakabili binadamu. Ardhi ni muhimu kwa binadamu na pia maji ni muhimu kwa mifugo na binadamu. Lakini kupitia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali tukufu, naomba ichukue jambo hili kwa muhimu sana ili kuweza kukaa na kutatua hii changamoto ili wananchi hawa waweze kuishi kwa ushirikiano.
Migogoro hii ya ardhi imekuwa si tu changamoto kwa wakulima na wafugaji Kiteto, bali hata kwa viongozi wa chama na serikali, kwani wamekuwa hawafikii malengo yao tarajiwa, hasa pale wanapowatumikia wananchi na kubaki kushughulikia migogoro ya ardhi kuliko kufanya shughuli zingine za maendeleo.
Jambo la migogoro linatuathiri sana kama sisi waheshimiwa madiwani. Unakuta hatufanyi kazi zingine, unakuta tu ni migogoro, migogoro, mara wamenyimana maji, mara mashamba, mara hivi. Kwa hiyo jambo hili, hebu tufike mahala serikali ichukue maamuzi makubwa.
Kisha hapa mwenyekiti wa kamati ya uchumi na mazingira kuhusu watu kunyimana huduma za jamii anaeleza, huku mwenyekiti wa halmashauri ya Kiteto Abdalla Bundala akizungumzia suala la lishe mashuleni mbele ya madiwani. Hapa anasema huenda ubishani uliopo unachangiwa na udumavu wa akili.
Nchi hii ni moja, Tanzania ni moja, Kilindi ni Tanzania na Kiteto pia ni Tanzania. Kwa hiyo kunyimana huduma kama hivyo hazina afya katika maisha yetu sisi kama Watanzania.
Wakati mwingine inawezekana tunabishana hapa kwenye mambo ambayo hata sio ya kubishana, pengine ni udumavu wa akili na usababishwa na lishe, au sio bwana? Ndio, huo ndio ukweli wa kuaminika.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.